Ile triples kwa maana ya wachezaji watatu ambao walitambulishwa kwa mpigo usiku wa manane, usiku mwingi, au ile sio usiku wa manane,
Ilikuwa saa 5 kuelekea saa
Sio usiku wa manane,
sio usiku wa manane ile,
6.
saa 5 tu ile,
basi usiku mwingi
Saa 5.
ila kwenu Bunju huko ndaweza kaa usiku wa manane, lakini kwetu Dar es Salaam huko saa 5 bado yena yena.
do. Basi basi
Ilikuwa Ijumaa.
Unakaa Bunju wewe.
basi usiku mwingi.
Kitu kimoja ambacho mimi nilichokipenda, Simba wameonyesha maturity kubwa sana kwenye hili, kwa sababu angalia mwanzoni mwa usajili, ujue Yanga kutangaza kwamba ataanza kupromosha vyuma vyao lini, si ndio?
Kwa nini? Mm. Mm.
Lakini siku ya kwanza ambapo Simba anatambulisha saa 7, saa 8 nao Yanga wakamtambulisha nao mchezaji wao. Zimeenda hivyo kama mara tatu. Umeshanielewa? Lakini angalia kwa upande wa Simba, Yanga kapromosha vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Mm. Mm.
Tumelala, tumeamkia Jumamosi, Simba wakufanya chochote kile, wakaacha kwanza Yanga wafanye mambo yao, wakishamaliza Jumapili mnyama akaanza kazi yake tena, kateremsha naye vyuma vyake, jioni akaenda kukipiga. Hicho mimi nimekipenda
Na jambo jingine pia, mbali na hawa watatu ambao wametambulishwa, Aziz Ki anaendelea kuonekana mazoezini pale Gymkhana. Tutakuja hapo, lakini tuanze na hawa wachezaji watatu ambao wametambulishwa ndani ya klabu ya Young Africans. Unadhani watakuwa na msaada kiasi gani na kwa maeneo gani, kwa namna ambavyo wamesajiliwa, Mkenge?
Tunasema A na B yote ni majibu.
Mm.
Unajua YouTube haijawahi kudanganya. Ukienda YouTube hata ukiweka picha zangu, video zangu mimi na Juma, sasa mama Teka ndo haya winga, nakwambia nani, na hivi siku hizi kuna hizo AI haidanganyi.
Ah, bana nyewe mna video bana. Mm.
Inakupa kitu ambacho wewe unapenda kukiona.
ukiona.
Ni wachezaji wazuri kwa mujibu wa wanawafahamu na namba zao kwa huku walipotoka.
Mm.
Lakini kwenda ujue sisi vitu vyote vinafanyika hivi ni kwa sababu ya CAF competition.
Mm.
Yaani Yanga leo hii wakishinda kikombe cha ndani sio story, kwa sababu hawa wamekuja. Yanga amechukua kikombe mara 5 mfululizo. Yaani sio story. Yanga kuingia sio nusu finali bado pia sio story. Yanga alishacheza finali ya mashindano ya CAF. Yaani nini ambacho unatuletea? Kwa hiyo tutakutazama wewe striker, tutakutazama wewe winger, tutakutazama naye midfield, afu tunawatazama hawa tuliokuwa nao fulani na fulani tulikuwa nao tukafika nao hapa, ambao tunaamini sisi.
Mm.
Umekuja kutoka nje, miguu iko fresh, tunaamini utaenda kutupa kitu. Hofu yangu mimi nakuja sehemu moja.
Wapi hapo?
Umeona hii mashindano ya CAF, ili ushinde CAF, na mimi nimeona mara nyingi, labda Juma anaweza kanisaidia, lazima uwe na wachezaji ama makocha ambao wanashiriki hizo tournament.
Mm.
Yaani waone kama nani wale Mamelodi. Mamelodi msimu juzi walitolewa nusu finali na Wydad. Yes, walitolewa nusu finali na Wydad. Msimu unaofuata akamchukua ule mwalimu ambao aliwapeleka hadi finali, wakaenda kafungwa na Pyramid. Msimu unaofuata tena ambao ni msimu jana, Mamelodi kaenda kuchukua kile kikombe.
Mm.
Nini ambacho naona hapo? Lazima uwe na watu wenye DNA na hizo tournament. Hawa watu hawakuja kwa ajili ya NBC Premier League, hawakuja kwa ajili ya CRDB Confederation Cup, hawakuja ama sio Mapinduzi ama kwa nini. Hawa watu wamekuja kwa sababu ya Champions League ama Confederation. Of course ni mapema sana kusema vitu vingi kwa sababu unaweza ukawa unaamini katika mlengo huu lakini kiwanjani kaenda kusurprise. Kwa mimi nafikiri kwanza tumewapokea kwa wachezaji wazuri. Mimi nimeona jamaa apiga goli 22 msimu juzi, msimu jana akapiga sijui goli 25. Sidhani kama kuna mtu mwenye namba hizo kwa hao washambuliaji wetu.
Mm.
So hapa hata hapo Afrika kwenyewe Mayele mwenyewe ambao ni mwamba kabisa, namba hizo hana. Kwa hiyo unaweza kaona labda alifunga idadi ya magoli katika tournament ipi na anakuja kushiriki katika tournament ipi.
Sawa, wata uchambuzi. Juma, urejeo wa Albert Kangwanda kutokea pale Zambia, MVP huyo, kwa kile ambacho amekifanya pale, anaweza kuwa mrithi sahihi kwa kipindi hiki ambacho Pacome yuko nje anajiuguza ndani ya klabu ya Yanga
Naam. Amekuwa na nafasi kubwa sana kwa maana ya kwamba ushiriki wake na ni MVP pia wa ligi ya Zambia kwa msimu ambao umeweza kufanyaje kuweza kutamatika.
ya Zambia.
Nadhani sijajua pengine ilikuwa ni timing au ilikuwa ndo hivyo ambavyo ilivyo, kwa sababu tumeona Wazambia wengi wamekuja kwenye ardhi ya Tanzania. Clatous Chota Chama alienda akafungua huo mlango, si ndio? Baada ya hapo yani kwenye hii miaka 10 ya hivi karibuni ambapo timu za nani, Kolibali alikuwa ni Mzambia yule?
Wengi walianza kufungua. Wapo kabla hiyo wapo. Yupo yule Felix. Koulibaly sio Mzambia.
Sio Mzambia,
Koulibaly ni huko Afrika Magharibi.
Afrika Magharibi.
Yule Felix Sunzu.
Yes. Baada ya hapo akaja nani?
Musonda. Musonda.
Musonda sijuzi?
Clatous before ya Msonda. Lakini nadhani Chama alienda akawabariki sana wa Zambia kwamba mchezaji yote anayetokea Zambia basi ni mchezaji bora.
Yes. Sema pia ameacha deni.
Yes, kwa sababu Wazambia wengi wanaotakiwa kuja hapa wanatakiwa wafanye kitu ambacho Chama amekifanya.
Amefanya.
Kwa bahati mbaya ni kwamba kwa sasa hivi ni ngumu sana kumuona mchezaji ana maintain kwenye timu za Simba na Yanga kwa zaidi ya misimu minne na kuendelea, si ndio? Lakini Chama tumeona mara ya kwanza akiwa na Simba amekaa zaidi ya misimu mitano, si ndio? Akaondoka akaenda Young Africans msimu mmoja, nusu msimu akiwa na Singida, amerejea tena wapi? Ndani ya Simba Sports Club.
Simba.
Unaona hivyo namna ambavyo, na before ya hapo pia alishai kwenda RS Berkane pia ya nchini Morocco. Kuna hilo deni ambalo Mkenge ameweza kulizungumza. Performance bora ya Chama iliwashawishi pia Simba na Yanga wapigane kwa Halal Bwalia, kama unakumbuka. Zaidi ya milioni 500 ilitoka kwa mchezaji akaenda ndani ya Simba Sports Club.
RB Maestro.
Yes, baada ya hapo tumeona kina Kennedy Msonda pamoja na wachezaji wengine. Sasa hivi ambaye ametajwa ni Albert Kangwanda ambaye ameweza kujiunga na Young Africans. Ukiangalia msimu uliopita ambao alikuwa ni MVP wa ligi, amefunga magoli 19, si ndio? Na ameassist magoli 9. Tafsiri yake ni nini? Amehusika kwenye magoli 18 ambayo kwa ya copy and paste uyatoe Zambia wailete Tanzania, ina maana ni moja kati ya wachezaji ambao tunawazungumza ni matop scorer wa msimu, kama atakifanya hichi ambacho amekifanya kwenye upande wa ligi ya Zambia. Mchezaji ambaye kidogo alikuja karibu hapa draft, ndio maana nikaa najiuliza ilikuwa ni timing au pengine ilikuwa ni mchezaji tu mwenyewe. Alikuwa ni Joshua Mutale, si ndio? Ambaye alikuwa pia anaitwa national team pia amecheza.
Huyo hajui mpira bwana.
Sasa sijui nini ambacho kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo ukiangalia katika huo muktadha, Mkenge pia alimgusia pia na Sheikh Ibrahim Toure, si ndio? Kwa maana kwamba wame target zaidi kwa wachezaji wawili involve ambao wamekuwa nayo kwenye kuscore haya magoli. Na jana pia niliona hata ujumbe wa Sheikh Toure alivyokuwa anazungumza namna ambavyo amewapromise pia wananchi. Ukiangalia misimu miwili amekuwa na wastani mzuri, kwa maana ya kwamba msimu huu ambao ulikuwa umetamatika amefunga magoli 20 na ametoa assist 4. Msimu wa nyuma yake alifunga magoli 25 na akaenda akatoa assist 2. Kwa hiyo unaona nini ambacho Young Africans wameenda kufanyaje, kwenda kukitarget zaidi. Hussein anatajwa, lakini ukija kwenye takwimu kama vile kuna namna zinamsaliti, ila tu utakumbushwa tu mechi kwamba kuna mechi fulani dhidi ya fulani alienda akauwasha moto. Mimi nadhani tusubiri na tuone, lakini kwa huyu Albert Kangwanda nadhani moja kati ya naiona replacement nzuri ya Pacome, ambapo akiwa anajiuguza anaweza akawa ni sehemu ya huo msaada. Young Africans kwenye upande wa mawinga wa kushoto, Mkenge atanikumbusha, wamekuwa hawa struggle sana. Sehemu pekee ambayo Yanga nimekuwa naona wana struggle sana ni katika upande wa mawinga wa kulia. Toka ondoke Simon Msuva, unaiona hiyo nafasi ambayo Young Africans kila msimu wanasajili katika hiyo position, lakini humuoni Msuva ambaye yuko pale katika upande wa kikosi cha Young Africans.
Cha Yanga.
Kwa hiyo katika hawa wachezaji ambao Young Africans wamewasajili, tuweke akiba maneno, kwa sababu kama wamecheza kwenye hizo ligi zenye tunaamini ni bora pengine kuliko ligi yetu, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Kama watakuja na hiyo morali, Wakazoea zaidi mazingira ya hapa, wakazoea pia na vyakula vya hapa nchini Tanzania, na mimi wanaweza wakawa na msaada mkubwa sana kwenye upande wa kikosi cha Young Africans.
Sawa, wakati hayo akiwa anaendelea, Stefan Aziz Ki ameendelea kuonekana kwenye mazoezi ya klabu ya Young Africans. Kamera zimemnasa. Tusubiri tuone. Dirisha si bado sana kufungwa. Kwa hiyo pengine lolote linaweza likatokea. Na tetesi pia zikiwa zinaendelea kumuhusisha kujiunga na klabu hiyo ama kurejea tena ndani ya klabu hiyo. Hapa sasa tuachane na Aziz Ki. Story kubwa zaidi ni kuhusiana na Cloud